Mapenzi ni sumaku kwa mujibu wa Jux, kama ambavyo aliweza kuimba kuna wimbo ambao aliufanya na Vanessa Mdee. Lakini tuachane na Jux, leo hii tunataka tuamini ya kwamba huenda pia mapenzi ni sumaku kubwa sana kwa Harmonize. Harmonize bwana ni kati ya wasanii ambao wamekuwa kitrend sana ikifika kwenye upande wa mahusiano, lakini pia Harmonize ni mmoja kati ya wale wasanii ambao inaonekana ikifika kwenye upande wa ngozi nyeupe basi akili yake kama huwa inashtuka hivi. Tunakumbuka kwamba alishawahi kuwa kwenye mahusiano na watu wenye rangi nyeupe ikiwemo Jacqueline Wolper, lakini pia mzungu wetu Sara, mzungu wa Tanzania, shemeji mwenyewe, lakini waliweza kutengana hivi karibuni, na tunaelewa kwamba alikuwa na Kajala na ndiyo mwanamke wa mwisho ambaye ameripotiwa kuwa kwenye mahusiano na Harmonize officially, lakini waliweza kutengana kutokana na tofauti zao binafsi wao wenyewe. Huenda wakaona kuna vitu havijakaa sawa, wakaamua kuweza kumwagana chini. Na leo hii bwana tumekuletea story hii hapa. Tunaelewa kwamba Harmonize bado anaendelea na tour yake ya kimuziki huko Marekani, lakini mambo mengi yamekuwa yakihappen ikiwemo kuachia album ambayo inaitwa High School, lakini pia vigoma vya ukali kabisa ikiwemo Outside ambayo tayari nayo video ameshaiachia. Sasa kupitia Insta story yake Harmonize huwa ana update na kuweka vitu tofauti tofauti ikiwemo kazi zake na mambo ambayo yanaendelea huko mahala ambako yupo. Tunaelewa vizuri kabisa ya kwamba hivi karibuni pia ataenda kuonekana pale Dallas, Texas Jumamosi hii ya leo. Lakini kitu ambacho kimewashtua wengi ni kunayo picha ambayo aliweza kuipost, na kwenye picha hiyo anaonekana Harmonize akiwa na mwanadada mrembo, alafu akaandika what a memory. Hicho ni kiulizo ambacho kimekuwa na maswali mengi sana, lakini Harmonize huyu jamaa ni mzee wa tricky kinoma noma. Ukiendelea kuangalia hizo story zake za Instagram, mwishoni kabisa masaa mawili yaliyopita aliandika final I have the woman of my life, lakini ukirudi nyuma tena unakutana na hiyo story ambayo amekuandikia kabisa pale what a memory, na alafu kwenye picha yupo na mwanadada fulani kama mweupe fulani, lakini kuna jina pale aliweza kumtaga na hilo jina limeandikwa Hilary Duarte. Sasa wadakuzi hawakutaka kuishia pale pale, wakabidi kulipekenyua kujua hilo jina ni nani haswa. Wameenda kucheki na kutambua ya kwamba huyo ni mwanadada mrembo kutokea Brazil, lakini pia inaonekana anajihusisha na mambo ya modeling fulani hivi, ni mwanamitindo fulani, na huenda pia akawa ameshaweza kufanya kazi na Harmonize, lakini bado haijawa wazi, japokuwa kitu ambacho amekifanya Harmonize kimeweza kuacha watu wengi na maswali pale kuandika what a memory akiwa na mwanadada huyo na kwenye picha hiyo, na kidole ambacho kinaonyesha kimeshika picha hiyo bila shaka ni cha mwanamke, na nani kama sio huyo ambaye ameweza kupiga naye picha. Na swali lingine linapokuja hapo mbele, hii final I have a woman of my life ina maana gani? Yani hatimaye nimepata mwanamke wa maisha yangu. Mafundi wameweza kuitranslate kwa namna moja ama nyingine ya kwamba huenda mwanadada huyo akawa ndiye mpenzi mpya wa Harmonize, lakini pia huenda akawa sio yeye, lakini yupo mwanamke mwingine ambaye Harmonize ameweza kumpata, na ndio amesema hapo kupitia hiyo Insta story kwamba finally I have a woman of my life. Cha msingi na cha muhimu kwako wewe ambaye unatazama video hii hapa ni kukaa karibu kabisa na Msasa ili uweze kupata update. Kama Harmonize mwanadada huyu ambaye ameweza kumposti na maanisha Hilary Duarte ni mpenzi wake au tu ilikuwa ni kazi, na huyo mwanamke ambaye anasema yeye finally amempata na kuwa mwanamke wa maisha yake ni nani basi kama sio huyo mwanadada Kibrazil ngozi nyeupe kama vile Sara Mzungu ambavyo alikuwa naye? Ni nani haswa huyo mwanamke wa maisha ya Harmonize? Basi baki hapa nasi, subscribe, lakini pia turn on notification button ili tu pindi ambapo tuta update na kuweka story nyingine yote leo utapata kujuza kwamba Msasa tayari tushakupikia diko na lipo hapo. Kwa hiyo unakaribishwa kabisa kulila, lakini usahau ya kwamba tupo kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote tunatambulika kwa jina la Msasa Online, na tunayo tovuti ambayo ni www.msasaonline.co. Jina langu ni Nasri Tanzania na Soro Nange kama vile ambavyo ninaitwa, lakini usisahau ya kwamba Msasa hatutaki kukuacha kwa sababu tunaelewa ya kwamba wewe ni wa thamani kubwa sana kwetu. Msasa kisasa zaidi, kaa karibu nasi, nasi tutakuwa karibu nawe mpaka wakati mwingine.